Wow, hapa ni kama unavyoona hapa ni matrekta 1000 ambayo Burkina Faso chini ya mtaalam Ibrahim Traore ameweza kuyaagiza, matrekta ya kisasa kwa ajili ya sekta ya kilimo au kusababisha kilimo ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu wamejipanga kweli kweli katika kuhakikisha kuwa wanazalisha chakula cha kutosha chini ya utawala wa Kapteni Ibrahim Traore, ambaye mara nyingi sana hapa tumekuwa tukiongelea habari zake kwa sababu the way ya mambo anavyoyafanya. Kijana mdogo wa miaka 36 tu, lakini angalia mambo anayoyafanya. Kwa hiyo haya ni matrekta ambayo yamekuja kutoka huko alikoyaagiza na yamepitia katika bandari ya Ghana. Ukumbuke Burkina Faso ni landlocked country ambayo haina bandari. Bandari yenyewe ina bandari kavu, haina bandari ya maji kama ambavyo mataifa mengine yalivyo. Sasa kulikuwaga na shida sana kwa sababu kati ya taifa la Ghana na Burkina Faso walikuwa hawaelewani kwa sababu ya kiongozi aliyekuwepo Nana Akufo-Addo, ambaye Nana Akufo-Addo ndiye mtu ambaye alikuwa anajaribu kushutumu mapinduzi yaliyofanyika kati ya hawa miamba watatu wa Sahel. Nana Akufo-Addo alikuwa ni mmojawapo wa watu wanaoshutumu yale mapinduzi, mpaka akawaambiaga wa Marekani hapendezeshwi na hivi vitendo. Lakini sasa baada ya John Dramani Mahama kuingia Ghana, ndio tunaona sasa, kwa sababu haya matrekta haya kama ninavyokuonyesha hapa, haya yamepitia katika bandari ya Ghana, matrekta 1000, matrekta ya kisasa ambayo kiukweli ndugu zanguni, hii ni hatua kubwa, hatua kubwa tena kubwa zaidi ya hapa. Na ukumbuke kitu kimoja kuhusiana na mwamba Ibrahim Traore. Ukumbuke yeye ni kama aliona mbele. Ndio maana tunasema Ibrahim Traore ana macho ya kinabii. Aliona mbele, akaona huku mbele tunakoelekea, sidhani kama mambo yatakuwa kama jinsi yalivyokuwa. Na ndio tumeona Marekani ameingia Donald Trump, na baada ya Donald Trump tunaona tayari Donald Trump akazuia misaada kwa Afrika. Lakini nyuma, nyuma kule kabisa, yeye mwenyewe Ibrahim Traore alikuwa ameamua kuondoa uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, lakini pia na kukataa misaada kutoka Ufaransa, kwa sababu alisema tuna miaka 63 tunapewa misaada lakini bado maendeleo hakuna. Kwa akasema kumbe tatizo hii misaada ndio inayoendelea kutufunga zaidi. Huyu mwamba Ibrahim Traore. Kwa hiyo katika hilo akaamua sasa, tunaamua sasa kujikwamua. Kauli zile zile za kina Julius Kambarage Nyerere. Kambarage Nyerere alisema hatuwezi kuongelea sana madini kwa sababu tulicho nacho kwa ukubwa ni ardhi. Kwa lazima tuongelee kilimo, na kilimo hiki ni kilimo bora ambacho kitasababisha sasa mataifa ya Afrika yaweze kutoka kuwa tegemezi na kujitegemea na kuweza kusaidia mataifa mengine ambayo bado hayana hiyo nafasi au hayajafikia hapo katika kujitegemea. Kwa hiyo hizi ndizo sera ambazo unaona Ibrahim Traore, rais huyu kijana mdogo wa Burkina Faso, anavyoendelea na haya mambo. Sasa kumbuka haya matrekta 400, amini matrekta 1000 haya ni tofauti na yale matrekta 400, kwa sababu yale matrekta 400 aliyokuwa amenunua kipindi kile, alikuwa amenunua matrekta 400, hizi pawatila 239, water pump 710 na pikipiki 714 kwa ajili ya kuwawezesha wakulima kuweza kufika maeneo ya mashambani. Ukumbuke sasa haya matrekta 1000 ni tofauti na yale 400. Sasa kama yale 400 yameweza kuleta impact kubwa, yameweza kuleta matokeo makubwa kiasi kwamba Burkina Faso sasa hivi wana kiwanda cha amezindua juzi kiwanda cha unga wa ngano, lakini wana kiwanda tena kingine ambacho juzi hapa ni hivi karibuni atakizindua kiwanda cha kutengeneza tambi ambacho kina uwezo wa kuzalisha tambi tani 100 kila siku. Lakini pia vile vile akawa amezindua viwanda viwili vya nyanya, tomato paste, tomato sauce hizi na mambo kadha wa kadha. Akawa amezindua viwanda viwili, alafu na viwanda vingine pia kwenye masuala haya ya chakula. Sasa tunafika hapa, manake hayo kumbuke ni matrekta yalikuwa 400. Sasa swali, kwa haya matrekta 1000 Burkina Faso tunaiona wapi? Burkina Faso Tunaiona mbali sana, akiwa ni mzalishaji mkubwa. No matter, alimwambia Donald Trump kuwa umekataa misaada, haina shida na sisi tunapenda hiyo, na akamwambia lakini wakati tunaondoa misaada, hebu tusaidie kuondoa na kambi zako za kijeshi katika mataifa ya Afrika, na akasema mimi nitailisha Afrika. Huyu mwamba ni mtu amejipanga sio kidogo, Ibrahim Traore. Kumbuka tunapomwongelea Captain Ibrahim Traore ni mtu ambaye captain kijeshi ni cheo kiko chini sana. Kwa sababu alikuwa amempindua Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye huyu yeye alikuwa ni kanali au colonel, na kutoka captain mpaka kufika colonel kuna vyeo kama vitatu. Yani ukitoka hapo alipo yeye, maana cheo chake yeye ni captain, alafu kuna major, alafu kuna lieutenant colonel, alafu ndio ufikie sasa colonel mwenyewe. Sasa manake ameweza kumpindua mtu ambaye yuko juu yake kicheo mara tatu yake zaidi, kwa sababu hapa lazima juu yake kuna meja, juu yake kulikuwa na lieutenant colonel, alafu juu yake kuna ambaye sasa ndio colonel mwenyewe aliyekuwa Henri Paul Sandaogo Damiba aliyeongoza taifa la Burkina Faso ndani ya miezi 8 tu akawa amepinduliwa, kwa sababu aliendeleza yale yale yaliyomfanya huyo Damiba ampindue pamoja na Ibrahim Traore, maana walishirikiana na Traore kumpindua huyu Christian Kabore ambaye alikuwa ni rais wa Burkina Faso. Sasa watu wanakufa njaa, usalama hakuna, alafu nchi ni tajiri na maana ina rasilimali pale, lakini hizi rasilimali zinabebwa kupelekwa nje. Alafu wakitaka kupambana na magaidi Ufaransa lazima ndio wawaambie sasa pambaneni au msipambane. Haya ndio mambo yaliyomfanya Traore akaona huu ni ujinga, na kama ni ujinga, kwa nini tuendeleze ujinga ndani ya taifa letu hili la Burkina Faso? Ndio maana akaamua sasa kufanya nini? Akaamua kupindua. Matokeo yake yakawa yako hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ni jambo ambalo nikaona niweze kushare na nyinyi, tuweze kuongea kuhusiana na the way ambavyo Ibrahim Traore sasa amenunua haya matrekta 1000 kwa ajili ya sekta ya kilimo katika taifa la Burkina Faso, na anaamini kwa sababu hii nchi sasa anaigeuza kuwa kijani kibichi. Maana kuna maeneo mengine yalikuwa ni maeneo ambayo usingeweza hata kudhani kuwa kunaweza kukaoteshwa kitu au kitu kikaota hapa, lakini kote huku ameweza kudili nako na kote huku ameweza kufanya hivyo na mambo yamekaa kwa namna hiyo. Kwa hiyo huyu ndiye mwamba Traore ambaye hatuachi kuongelea hapa swala hili la kwake. Lakini tukumbuke siku zote kuwa taifa lako linapokuwa lina njaa, taifa lako linapokosa chakula, ni rahisi kuwa kibaraka wa watu fulani, kwa sababu ukumbuke anayekulisha ndiye anayekutawala. Manake ukijilisha hautatawaliwa. Ndio maana utaona hata mtaani tu, jaribu kufikiria tu hata huku mitaani tunakoishi huku, mtu akiwa ana pesa pesa kidogo hivi ambaye haombi chakula kutoka kwa mtu yeyote, anajiweza, unaona yule mtu anajiamini zaidi. Lakini mtu ambaye hana pesa na anategemea mtu fulani kumlisha, utaona yule mtu kama ni mnyanyasaji, hana moyo ule wa kusema huyu ni ndugu yangu niweze kumlisha, basi utakachokiona utakuja kushuhudia pale kuna manyanyaso. Kwa ndio maana sasa Ibrahim Traore akaamua kuwa hapana, hiki kitu tunachotakiwa ukifanya sisi ni kutengeneza au kulima chakula chetu. Tukishalima chakula chetu hakuna mtu atakayetunyanyasa. Ndio namna ambavyo mataifa yenye nguvu huwa yanafanya, ndivyo namna ambavyo watu wenye nguvu huwa wanafanya, ndivyo namna ambavyo mnakumbuka hata China yenyewe walikuwa ni watu wamepitia njaa, ukame wa njaa, na watu wengi walikufa kutokana na njaa. Lakini wakati ule wa Mao Zedong wakaamua kuingia shambani kwenda kulima, na baada ya kulima wakapata chakula kingi. Ndio leo unaona China pale ilipo, kwa sababu tatizo la njaa ukishalitatua basi umemaliza kila kitu. Lakini kama njaa itaendelea kuwatesa watu itakuwa ni tofauti. Kwa mataifa ya Afrika yana ardhi yenye rutuba kwa asilimia 80 zaidi. Tuna mito ambayo, tuna maji ambayo maji ya mito, maziwa na bahari, lakini tuna maeneo ambayo hayahitaji hata uweke mbolea. Kuna mbolea tayari ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, lakini bado eti mataifa ya Afrika yanakimbilia Ulaya, Marekani kwenda kuomba chakula. Sasa wakati viongozi wengine wa Afrika wakiwa bize kumlalamikia Donald Trump kwa nini amekata misaada na kwa nini ameondoa hivi vitu vyote, kwa nini Trump amesema hata toa tena chakula cha msaada kwa Afrika, Yeye Ibrahim Traore hafanyi hivyo. Maana matokeo yake yeye Ibrahim Traore anaagiza silaha kwa ajili ya kupambana na janga la umasikini, kwa sababu ukumbuke hivi ni vita vya kiuchumi. Kwa hiyo silaha zinazotumika kwenye vita vya kiuchumi, manake tuingie shambani, tuende tukalime. Nakumbuka wimbo mmoja kwa wale wa nini wa Tanzania, nadhani sijajua kwenye shule za nchi zingine, lakini tulikuwaga na kitabu kimoja, silikuwa somo gani lile, uraia nadhani kama sijakosea. Baba mmoja sikarudi, baba mmoja kutoka safari ya mbali akawaambia wanaye, kama mkitaka mali mtaipata shambani. Manake shambani ndiko kwenye mali huko. Kwa hiyo mtaalam Ibrahim Traore sasa anazalisha chakula kingi na baadaye ataanza kukiuza nje ya nchi, kwanza nje ya nchi, yani kwa mataifa ya Afrika, lakini na nje ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana unaona hasa mwamba huyu ameagiza haya matrekta 1000 ambayo yamepitia kwenye bandari ya Ghana na yanaingia sasa ndani ya Burkina Faso. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, tunawashukuru.